Na mambo vipi, karibu tena kwenye channel yako ya Tech TZ, na leo napenda kuonyesha namna gani unaweza ukafungua benki account ya nchi nyingine. Na maanisha unaweza ukafungua ndani ya hii account, unakuwa unaweza ukasave hela kwenye euro, una save hela kwenye pounds, una save hela kwenye currency za Tanzania. Ni wewe tu mwenyewe unakuwa umeamua. Na faida za hii account ni hela zako zinakuwa ziko kwenye currency ya nje, inamaanisha hata kama dola ikipanda thamani au ikipanda thamani, inamaanisha hela zako zinakuwa zipo kwenye thamani ile ile ya kwanza. Maisha kama ukiweka 10,000 sasa hivi, kama tunavyoona dola sasa hivi zinapanda, na so kama tukisema labda dola ikafika 3,000, we thamani yako ya hela inakuwa inaongezeka. So kama ukisave 10,000, inamaanisha ukija ku withdraw thamani hiyo 10,000 inakuwa imeongezeka. Inamaanisha kwa kila dola moja itakuwa ni shilingi 3,000 badala ya 2,505 currency iliyokuwepo sasa hivi. So account yenyewe inaitwa hii hapa, account ndio hii hapa, inaitwa GREY. So first of all, kabla sijaanza chochote, naomba subscribe, like, comment down below video gani nifanye next, na nitaweza kufanya hiyo video. So account yenyewe inaitwa hii hapa, GREY. Ukiingia Play Store utaandika neno GREY, then utapata iko namna hii. So utaweza kufungua, na ukifungua account, nilikuwa nimeshaifungua tayari. So ukifungua account ndani utatakiwa ujisajili. So ukisha download hapo utatakiwa ujisajili, uverify, ufuate process zote, verify na kila kitu. Na kitu kingine, ukisha verify, kabla ukiwa unajisajili tumia link hapo kunisupport. So utatumia hii kodi, kodi yenyewe ndio hiyo hapo. Utatumia hii kodi kunisupport. So kwenye link pale kuna sehemu ya mtu ambaye amekuinvite. So ukishafungua account utaandika kodi hiyo hapo, utaweza kupata bonus ya $2 na pia mimi nitaweza kupata bonus. So it's a win-win situation. Wewe unapata hela na mimi napata hela pia. So yeah, link pia nitaiweka kwenye description. So yeah, benki yenyewe ndio iko hivi. Home inakuwa iko hivi. So kama unavyoweza kuona kuna euro, kuna United Dollar, kuna Tanzanian shillings. Unaona? Na inabidi utumie nani vitambulisho vyako na kila kitu, kwa sababu kuna kuverify hivi ili uweze kupata hii account iweze kutuma na kupokea pesa. So kama unaweza kuona, unaweza ukasave kwenye pound ya Uingereza, unaweza ukasave kwenye euro, unaona, unaweza ukasave kwenye United Dollar. So unaweza ukaamua ukasave kwenye dola ya Marekani, inamaanisha hela zako zikawa ziko salama kabisa, una avoid inflation, una avoid vitu vyote. Inamaanisha mwisho wa siku hela zako zinakuwa ziko salama na unaweza kuzitoa. Na pia kutoa pia hii unaweza kutoa kwenye kutumia M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money. Kwa hiyo hii account ni very safe. Account iko very safe. Hakuna chochote cha kuogopa, cha kufanya chochote. Hii account iko very safe. Ni kama vile unavyosema M-Pesa au nini, lakini hii unakuwa una store kwenye US dollar. Means una avoid inflation, hela zako zinakuwa ziko salama kabisa. Unaona? Na pia kama wewe ni mfanyabiashara unafanya biashara nje ya nchi, mara nyingi itakuwa inakusaidia sana kwenye transactions zako ambazo unafanya, kwa sababu kama unavyojua ukifanya biashara nje ya nchi mara nyingi unakuwa unatumia US dollar. Kwa hiyo unajua inakuwa inakusaidia. Kwa hiyo yeah, hii ndio application yenyewe inaitwa GREY. Uta verify, yani huwezi kufanya chochote kabla huja verify. Kwa hiyo jitahidi sana uweze kuverify account. Unaona? Naam, so kama unapata shida aina yoyote uta comment chini kwenye video, then nitakusaidia kwenye registration na vitu vingine kama hivyo. So asante sana, na kama unaweza ku create pia kadi, unaweza ukawa unafanya malipo mtandaoni kwa kutumia hii. Unaona? Tunaweza pia yani vitu kama hivyo. So vitu vyote vizuri ambavyo unaweza kupata kwenye kadi kama vile unavyozipata kwenye benki yoyote, unaweza kupata pia kwenye hii account. So natumaini niweza kukupa information vizuri sana, na subscribe, like, comment down below, na tutakutana kwenye video ijayo.
Asante sana.